Ni afueni kwa wakazi wa Wajir Mashariki baada ya kufunguliwa kwa ofisi ya kwanza katika eneo bunge hilo ambayo itasaidia kuimarisha utoaji huduma katika eneo hilo. Kituo hiki kipya kilichoanzishwa kinalenga kuwapa wakazi jukwaa la kueleza wasiwasi wao na kushiriki katika mazungumzo yenye kujenga na hatimaye kukuza mazingira ya kuboresha huduma. Akizungumza wakati wa uzinduzi, mbunge wa Wajir Mashariki Adan Daud alisema ofisi hiyo itatumika kama kitovu cha kushughulikia masuala ya jamii na kuandaa mikutano ili kufanya kazi kwa ushirikiano na kuimarisha ubora wa maisha ya wananchi katika eneo hilo.
This is the first time we are having an office for Wajir East constituency. It is for the people of Wajir East. Any MP who is elected by the people of Wajir East will have a place where they will sit and they will service the people of Wajir East.
Kwa wale watoto ambao hawangeweza lipa karo, tumeona CDF ikiweza kuwagharamia. And thank you for the hand of extension also to the non-locals. For the other regimes, we have been feeling left out, but we have seen this regime of Adan Daud Mohamed Mheshimiwa giving even full scholarship to the total orphans who are non-locals. So I want to thank him so much for that.
Wenye malalamishi, ofisi iko wazi 24/7. Mheshimiwa naye ndio huyu tuko na yeye anytime, mwenye ako na shida anaweza wasili. Ndio tunaomba tusaidiane kwa maendeleo.
Serikali imeagiza msako wa kunasa mbegu ghushi ambazo tayari ziko sokoni kote nchini kabla ya msimu wa upanzi ambao ni mwezi Machi. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi, ambaye amewashauri wakulima kuendelea kununua mbolea ya bei nafuu, amesema kwamba msako huo utalenga maduka ya kuuza bidhaa za kilimo ambayo yanauzia wakulima wasio na ufahamu mbegu zilizogushi.
Wale walikulima walitusikia, wameshalisha mahindi katika taifa letu, wametufurahisha. Target ile fertilizer na mahindi tulikuwa tumeshalisha miaka iliyopita kabla hii serikali kuingia kwa ofisi ilikuwa ngunia milioni 34. Mwaka huu hiyo fertilizer tumewapatia, tumeshalisha ngunia ya mahindi milioni 61. Sasa nitamkabidhi gavana wenu, gavana wa Kitui na gavana wa Machakos, zile dryers tunapeana kwa watu wale wameshalisha mahindi, maharagwe, ili waweze kukahusha, ili shinda ama post harvest loss tuweze kuiteremusha chini, na ili watu wetu wasiendelee kukula chakula ambacho kimewekwa kwa moisture ambayo sio ile inapaswa.
Halmashauri ya maendeleo katika eneo la Ziwa Victoria kwa ushirikiano na shirika la KALRO imezindua aina mpya ya mbegu ya mchele ambayo inalenga kuboresha kilimo cha zao hilo katika kaunti ya Homa Bay. Na aina hii mpya ya mchele inasemekana itatosheleza uhaba uliopo wa zao hilo humu nchini. Kwa sasa taifa lina uhaba wa tani 600,000 za mchele.
Should we just come? We have a very special day.
Here today to celebrate the innovations when it comes to variety of rice. And as you are aware, part of the government's agenda is on food production and also agricultural transformation.
These varieties, they take around one, there are others which take around 85 to 90 days from planting to maturity. Others take only 120 days.
Farmers need financial support because rice is labor intensive.
It needs money, cash money, liquid money flowing. Everything you do, everything you give to some people to help you, you pay them. So you need money to help you go through.
Nimeweza kulima shindano, nimelima hii local yenye tulikuwa tuna recycle tu, lakini haikuwa na mazao mingi juu hata ukiipika ni quality mbaya, lakini hii ingine shindano na basmat ni quality nzuri, alafu bei yao pia ni nzuri.
Zaidi ya wanafunzi 800,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana wapo huru kuyatuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo anuai. Hii ni baada ya kituo cha kuratibu usajili na usambazaji wa wanafunzi vyuoni KUCCPS kufungua rasmi wavuti wake ili kutoa nafasi kwa wanafunzi ambao wanastahili kuyatuma maombi yao.
Alhamisi baada ya kituo cha kuratibu usajili na uteuzi wa wanafunzi vyuoni KUCCPS kufungua rasmi wavuti wake kwa wanafunzi. Taarifa yake Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu inasema jumla ya vyuo vikuu 69 kikiwemo chuo kikuu cha mtandaoni yani Open University of Kenya, vyuo vitatu vya ualimu wa sekondari, vyuo anuai vya umma 226, vyuo 86 vya utabibu vimekwisha tangaza rasmi nafasi zilizo wazi kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka 2024 hadi mwaka 2025. Taarifa yake Machogu aidha ilikiagiza kituo cha KUCCPS kufungua wavuti wake kwa majuma mawili kuanzia Februari tarehe 8 hadi Februari tarehe 22 mwaka huu 2024 ili kutoa nafasi kwa wanafunzi wote waliohitimu kuyatuma maombi yao. Jumla ya wanafunzi 201,073 waliopata alama ya C+ na zaidi walihitimu kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja. Wanafunzi wengine 694,231 waliosalia watasajiliwa na kujiunga na vyuo anuai, vyuo vya walimu wa sekondari na vyuo vya utabibu. Ila baadhi ya wanafunzi waliopata alama ya A plain wapo huru kujiunga na vyuo anuai. Aidha, KUCCPS kimetakiwa kuhakikisha mchakato mzima unaendeshwa kwa utaratibu ufaao na kukamilika kwa wakati mwafaka ili kuwawezesha wanafunzi waliofuzu wawe na muda wa kutosha kutuma maombi kwa ajili ya udhamini na ufadhili kutoka kwa bodi ya udhamini wa vyuo na bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu HELB. Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2023 wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vile vya walimu au vyuo anuai. Hata hivyo, vyuo vya utabibu yaani KMTC vitatoa nafasi kwa wanafunzi walioifanya mitihani yao ya sekondari kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2023. Wanafunzi wa KCSE mwaka 2023 watakuwa kundi la pili kunufaika na mfumo mpya wa kufadhili na kudhamini masomo ya juu kwa mujibu wa mfumo mpya uliozinduliwa mwaka jana. Shadrack Miti, KTN News.
Huku shindano la kimataifa la Safari Rally likiingia awamu yake ya nne, vijana mjini Naivasha wanalalamika kwamba hawajanufaika na hafla hiyo ya kimataifa. Vijana hao wanadai kwamba kwa awamu tatu zilizofanyika hapo awali, fursa zote za biashara ziliwaendea watu wasio wa eneo hilo. Kulingana na kiongozi wa vijana wa Naivasha Simon Wakaba, vijana wa eneo hilo wana uwezo wa kufanya kazi au hata kuendesha biashara wakati huo, na kuna haja wahusishwe kwenye mipango yote.
Sisi kama vijana wa Naivasha, kuna some of the projects zenye zimehang. We have kama park imemaliziwa, yes ni sawa, but kama hiyo park haijafunguliwa haisaidii vijana. Kama ni amphitheater tumeambiwa inakuwa equipped, haijakuwa equipped, pia isaidii vijana. So si feel kuna maendeleo yenye imehappen huku na Naivasha yenye vijana we can be able to be proud of.
Kumekuwa na pesa zimetolewa za CSR. Sisi kama wana wa Naivasha, vijana wa Naivasha tujaweza kuhusishwa na hayo maneno. Unakuta pia hata kandarasi ya kuokota taka inatolewa, mtu wa Nairobi anakuja anapewa kandarasi ya kuokota taka siku ya WRC.
Vijana wako kwa mchezo, but dems hatujaangaliwa baadhi ya mchezo. Naweza nataka CEO wa huku wa mchezo atuangalie side by the way. Sunday hata sisi tupate place yenye tunaenda kuenjoy.
Juu sasa ndio maana unakuta tumejiingiza nao kuenda kwa kudate hivyo, tunapata early pregnancy juu hatuna place ya kwenda.
The economy yetu haijakuwa iko poa kabisa. Kumekuwa na ukosefu wa kazi, na sasa hizi opportunities zikikosa, vijana wanaingia kwa madepression, wanaingia kwa madawa, wanaweza kuingililia mambo ambayo ni undesirable, na inaonekana ni kama inaenda out of control, kwa sababu kila siku mazee tunaona kwa news kila pahali that vijana wanajiua, wengine wanaua wale wengine, yani unyama tupu.
Baadhi ya wafugaji katika nyanda za chini za eneo la Samburu Mashariki wamepokea ngamia kutoka kwa serikali ya kaunti ambazo zinasemekana kuwa na uwezo wa kustahimili kiangazi kikali. Mpango huo unaendelezwa kama njia moja ya kukabiliana na athari za ukame pamoja na kuimarisha lishe kwa wakazi wa eneo hilo.
This is a project for the county government through His Excellency Lati Lelelit Manifesto to make Samburu a food secure county. So this is one of our food security initiative program that we are doing to the lowlands. We will also issue galabax, about 900 of them to the lowlands, as we also issue the 900 camels.
Highlands will be distributing Sahiwal cows, and this is aimed at tackling it is camels in the lowlands, because we know of the climate change menace that has really affected our people in the lowlands. That is why we decided camels in the lowland, and on the upper lands we do Sahiwal.
Nimeona ngamia ni kitu mzuri sana hapa. So tafadhalini, nashukuru sana. Mimi nataka kuambia community mshike hiyo ngamia kwa sababu mtakulia tu chakula baadaye.
Gavana ametuletea na tunashukuru sana kwa sababu ametufikishia na tumegawa pamoja na community. Community ndio wamechagua wale watu wanagawa, wale watu wamechaguliwa kwa kila kijiji.
Wakenya wote watahitajika kujisajili na mamlaka ya afya ya umma ambayo ilichukua nafasi ya bima ya afya ya NHIF kuanzia tarehe 1 mwezi Machi katika kipindi cha siku 90 kulingana na sheria. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimo aliyezungumza na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Daktari Timothy Olwenyi ambaye ametoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na mchakato huo.
Ni dhahiri shahiri sasa kuwa utahitajika kutoa mchango wako wa bima ya afya ya umma kupitia mamlaka ya afya SHA kuanzia mwezi Machi tarehe 1, ambapo shughuli ya kujisajili na mamlaka hiyo inatarajiwa kuanza rasmi. Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Daktari Timothy Olweny, shughuli hiyo itaanza rasmi baada ya ukusanyaji wa maoni ya umma kuhusu vipengee vya mswada wa bima ya afya ya jamii wa mwaka 2023 ambao utatoa mwongozo wa utekelezaji.
The documentation that will be required will be, for example, your national ID card. For those who are under 18, you will need birth certificates in terms of registering beneficiaries. But it's just those documents that will be required, and information will be collected. Most likely there'll be some biometrics that will be taken because that forms part of the process. We're going to use the same infrastructure that has been used to register people in the past.
Waliojisajili na mamlaka hiyo ya SHA ambao hawajaajiriwa watahitajika kutoa mchango wao wa mwaka mzima wa asilimia 2.7 ya mapato yao, huku walioajiriwa wakihitajika kukatwa asilimia 2.7 ya mshahara wao kila mwezi na waajiri wao.
In the past, what has happened is people have only tended to pay their premiums when they need to access service. And that is not sustainable because, for example, if somebody needs to access a service or undergo surgery, for example, that costs 100,000 shillings, you'd have somebody paying the 500 shillings a month for a few months, and then once they've accessed the service again, they default. And that is not going to be sustainable.
Kadhalika, bima hiyo itatoa faini ya asilimia 2 watakaofeli kutoa mchango wao ipasavyo, huku wakilazimika kulipa faini hiyo kabla ya kuanza kupokea huduma za matibabu tena. Vilevile, walio na deni chini ya bima ya afya ya NHIF pia watahitajika kulipa kabla ya kuanza kupokea matibabu kupitia bima hiyo mpya.
Once the new rate that applies to each individual is determined, then we'll be able to prorate the advance payment. Since you must remember the funds under NHIF by operation of law are now vested with the authority. So I want people to be comfortable that kitty is one. It is not like they're separate accounts. All that happened is that the funds were transferred on a particular date, but the Social Health Authority now is a custodian of those same funds.
Vilevile, kama njia ya kukabiliana na visa vya ulaghai na ubadhirifu wa fedha kama ilivyoshuhudiwa kwenye mfumo wa NHIF, Olweny anasema mamlaka hiyo inanuia kutumia teknolojia kukabiliana na visa hivyo hata kabla ya malipo yoyote kufanyika. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kukushukuru sana kwa kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Ijumaa hii. Mwendo wa saa 11 utakuwa na Zilizala Viwanjani. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye Dira ya Wiki. Jina langu ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwaheri kwa sasa.